Watu wataenda kuangalia. Na mimi ninachotaka kujua, naomba mnisaidie wataalam, na this is very important. Swali langu, mwananchi akiwa na ile mashine ya lita, lile pump ya lita 20 au lita 18, anachanganya mils ngapi?
Anachanganya milizi 6.
Mils 6. Haya, huyu mzee hapa hana pump, lakini anaweza akapata chupa kama hii,
Tunamshauri apate
umenielewa? Lakini ambapo anaweza kutoboa hapa, sawa. Kwa hiyo hii chupa ni lita 1.25.
1.5.
Anatakiwa achanganye nini?
Kwa hiyo tunachokifanya hapo, Mheshimiwa Waziri, na naomba tu wakulima waelewe na walichukue hili, ni kwamba wewe badala ya kuchukua hii chupa hii ya maji, chukua maji ya lita 20 kwenye ndoo ya lita 20, uchanganye ule mchanganyiko wako ule, alafu utaanza kuchukua na kuweka kwenye hii bomba na hili lidumu na kuanza kunyunyiza.
Umeelewa? Lakini yani kwa kuwa hauna bomba nyumbani, sawa, wewe unachokifanya unachukua ndoo ya lita 20 unaiweka pembeni, unachukua hizi mils 6, hizi mils 6 unachanganya. Si wataalamu wametuambia hapa tunachukua mils 6. Sasa shamba la eka moja anatakiwa apulizie lita ngapi?
Shamba la eka moja tunategemea mazao yana ukubwa wa kiasi gani.
Yes.
Yako mazao madogo ambayo yanaweza yakawa yana urefu wa kufikia futi 1. Kwa kweli pale lazima achanganye bomba 2.
Kwa hiyo lita 40.
Kwa maana hiyo utakuwa na lita 40.
Maana yake unachanganya mils 10 na ngapi?
10.
12. Halafu wewe sasa kwa kuwa huna bomba la mgongoni, unachukua chupa hii ya lita moja, moja na nusu, sawa? Unatia ile dawa. Unatia ile dawa. Halafu unafanyaje? Unatoboa. Kwa hiyo unakuja unaminyunyuzia kwenye nini? Kwenye mmea ili kulinda. Sijui tumeelewana eh? Mnaelewa lakini eh? Sasa hii dawa ni mils ngapi? Ni lita 1.
Hii ni lita 1.
Maana yake ni mils 1000.
1000.
Sawa? Maana yake ni kwamba kama hekari moja mazao yenye urefu wa futi moja kwa hiyo tuseme tu kwamba mazao yenye urefu wa futi moja unahitaji lita 40.
Au la moja sentimita.
Sawa? Maana yake unahitaji ndoo ngapi? Ndoo mbili. Sawa? Sasa ukichanganya wewe hii unakuwa hujamaliza. Unanielewa? Lakini hii unakuwa hujafanya nini? Hujamaliza. Kwa hiyo njia rahisi, mfano kama hili eneo mpo wakulima kadhaa, sawa, mnaweza mkakutana pamoja, mkafanya mchanganyiko pamoja, sawa, mkahudumia mashamba yenu pamoja, kwa sababu unaweza ukahudumia shamba lako halafu mwenzako hajahudumia, maana yake wale wadudu wanaenda shamba jingine. Kwa hiyo ni vizuri wote mkafanyaje? Mkawa pamoja ili muweze kuhudumia kwa pamoja. Sawa ndugu zangu, na hizi dawa hamuuziwi, serikali inawapa bure. Mmenielewa? Lakini serikali ya Mama Samia inawapa bure maeneo yote ambayo yanaathirika na viwavi jeshi, serikali inatoa hizi dawa bure. Sawa? Na nadhani ni vizuri maafisa kilimo na watendaji mkaipeleka hiyo message ili mtu aliyoko kule kijijini asimuuzie mwananchi hii dawa. Sawa? Kwa hiyo mimi nataka niwashukuru. La kwanza, sisi tumeelewana ndugu zangu, niwashukuru sana kwa nimesema kwamba baada ya mimi kupata taarifa ya uwepo wa hatari ya viwavi jeshi, kama serikali tuliona kwamba hatuwezi kumwachia mkulima jukumu hili la kupambana na nini? Na wadudu wa viwavi jeshi. Sawa ndugu zangu, nyinyi tunawaachia jukumu la kulima, jukumu la kununua mbegu, jukumu la kununua mbolea. Sijui tumeelewana ndugu zangu, lakini hili jukumu la kupambana na viwavi jeshi tutaendelea kutoa huduma sisi kama serikali. Sawa? Mpaka sasa katika nchi yetu zipo halmashauri kama 20 na ngapi?
Imeshafika 39 hivi.
Jumla ya halmashauri 39 Zimekabiliwa na tatizo la nini? La viwavi jeshi. Sawa? Mojawapo ya halmashauri hiyo ni halmashauri hii ya Chamwino. Sawa? Serikali inachokifanya, sisi kama serikali tunawaletea dawa katika halmashauri bure. Ninarudia, dawa zinakuja bure. Ni jukumu la maafisa kilimo na wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha kwamba dawa hizi zinaenda kumsaidia mkulima, zisiuzwe. Dawa za kupambana na viwavi jeshi wanapewa wakulima nini? Bure. Mmesikia ndugu zangu eh? Serikali ya Mama Samia inatoa dawa hizi nini? Bure. Kwenye halmashauri yenu hii ya Chamwino tumewaletea hizi lita mia ngapi? 200. Sawa? Si ndio afisa wa kilimo? Lita mia ngapi? 200. Wameomba lita 200, zimeshakabidhiwa kwenye halmashauri. Sawa? Na zinagaiwa kwa wakulima. Sasa ninafahamu sio kila mkulima ana bomba la kupulizia. Sawa eh? Sisi ni wajamaa, tunaishi kwa kusaidiana. Sawa? Kama wewe una bomba, wenzako hawana bomba, shirikiana nao kwa ajili ya kutibu pamoja mashamba yenu. Sijui tumeelewana? Hizi zitaletwa kwenye serikali za vijiji kupitia maafisa kilimo. Na niwaombe watendaji, mtendaji yuko wapi hapo? Yes, nikuombe mtendaji asiuziwe mwananchi hii kitu. Sawa? Mwananchi apewe bure. Mnachokifanya kwa maelezo ya wataalam walivyosema kwamba unachukua mils ngapi? 6, unachanganya kwenye lita 20 ya maji. Kwa hiyo hata kama hauna bomba, hauna nini? Bomba, chukua ndoo ya lita 20, chukua mills 6, changanya, halafu wewe sasa ili uweze kuutibu tafuta chupa ya maji ya lita 1 kama hii, toboa tundu, sawa? Tia dawa yako unapulizia kwenye, unaweka kwenye nini? Kwenye mmea. Tutaangalia kuanzia mwaka kesho, mwaka wa budget, serikali tunaponunua hizi dawa tutakuwa tunanunua na mabomba ambayo tutakuwa tunayakabidhi kwenye serikali ya kijiji. Yatakaa kwenye ofisi ya mtendaji wa kijiji, ambapo dawa zitakapokuwa zinafika zitafanya kazi ya kuweza kuwahudumia wakulima wa eneo husika. Sijui tumeelewana ndugu zangu eh? Hili ni jambo muhimu. Jambo la pili ambalo nataka niwaambie wakulima. Sasa hivi duniani mmesikia kuna vurugu zinaendelea huko, mataifa makubwa yanagombana. Si mnasikia kwenye taarifa ya habari? Mmesikia Urusi anagombana na Ukraine, sawa? Dunia ilikuwa ina COVID. Ilikuwa ina nini? Wakati tunatoka kwenye COVID na kukabiliana na changamoto za COVID, sasa imetokea changamoto ya nini? Ya vita. Sawa? Huko hao ni wazalishaji wakubwa wa mbolea. Wazalishaji wakubwa wa nini? Bei ya mbolea ilipanda sana. Sawa? Tukiwa katikati hapa bei ya mbolea imefanya nini? Imepanda. Nataka niwatie moyo. Subirini bajeti ya serikali itakaposomwa mwezi wa 7. Sawa? Tutatengeneza mfumo kwa ajili ya msimu ujao wa kilimo. Sawa? Serikali kuanza kutoa ruzuku kwenye mbolea ili bei ya mbolea ifanyeje? Ishuke. Mama Samia akatupa hili jukumu sisi Wizara ya Kilimo, kutafuta njia ya namna gani tupunguze gharama za nini? Za kilimo. Sijui tumeelewana ndugu zangu? Tumesema tuzalishe alizeti. Tumewagawieni mbegu safari ya alizeti, si ndio jamani? Tumewauzia kwa bei ya nini? Ya ruzuku. Kilo moja mmenunua 3,000 na mia ngapi? Nataka niwaahidi kwa niaba ya serikali na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, mwaka kesho tutagawa tena tani elfu ngapi? 5. Safari hii serikali imegawa tani 1600. Sawa? Za alizeti. Mwaka kesho tutagawa tani elfu ngapi? 5,000. Na hizi tani 5,000 mtauziwa kwa bei ya 3,000, 3,500. Sijui tumeelewana? Tutauza kwa bei ya nini? Ya ruzuku. Hata kama utakuwa huna hela, hata kama utakuwa huna mbegu, zikija kwa mtendaji unajaza fomu pale. Mtendaji muandae fomu. Anajaza nini? Fomu. Wewe ndio mtendaji, unamjua Huseni ana shamba, si ndio jamani? Umpe mbegu akalime, akavune, akishavuna wakati anauza analipa zile fedha kwenye ofisi ya serikali ya kijiji. Sijui tumeelewana? Mama Samia hataki kuona wakulima wanapata shida. Leo tungekwambia uende ukanunue hii chupa moja inauzwa bei gani?
20,000 au 27.
Hii inauzwa shilingi 27,000. Inauzwa shilingi 20,000 mpaka 30,000. Sawa? Lakini serikali imeamua kutoa jumla ya lita 100,000 mpaka sasa. Jumla ya lita 100,000 kwa ajili ya kupambana na viwavi jeshi. Sasa nataka nitangaze hapa, mkulima yoyote akiona shamba lake limevamiwa na kiwavi jeshi na viwavi jeshi, apige namba ifuatayo: 0717 0717 033 803, 033 803. Namba ni Tigo 0717 033 803. Ukipiga ama mwandikie message ama mpigie simu. Sijui tumeelewana? Kama hatopokea huyu mtumishi wa Wizara ya Kilimo, namba yangu ni 0762. Namba yangu ni 0762 138 204. Ukimpigia huyu mtumishi wa Wizara ya Kilimo ambaye jukumu lake ni kupokea meseji na taarifa zinazohusu viwavi jeshi, asipopokea, asipokujibu message, niandikie mimi message haraka sana. Sawa? Mimi ndio nitakayeshughulika naye. Sawa eh? Si mimi na wenzangu wizarani tunalipwa mshahara na serikali kwa sababu ni kodi yenu. Sawa? Ili tuweze kuwahudumia nyinyi. Sijui tumeelewana? Mimi sina mapembe, sina miguu minne, ni bahati tu na huu ni utumishi. Sawa ndugu zangu? Kwa nataka niwahakikishie tutaendelea kuwatumikia. Kwa hiyo dawa hizi zinatolewa bure na serikali ya awamu ya sita. Hakuna mkulima atakayeuziwa dawa ya kutibu viwavi zote. Zinapokabiliwa na jambo hili, maafisa kilimo, msisite kutoa taarifa kwenye namba niliyofanya nini? Niliyowapa. Sijui tumeelewana ndugu zangu eh? Kutakuwa na migogoro duniani huko. Mkivuna mahindi msiuze haraka. Msifanye nini? Subirini kidogo, bei ifanyeje? Na sisi hatutofunga mipaka. Hatutofunga nini? Mzee, kwani hili shamba wakati unalima mimi nilikuja kukusaidia? Si umelima mwenyewe? Kwa hiyo hata akija mnunuzi anatoka sayari ya Mars, sisi tutakuruhusu uuze, lakini tunakushauri ukivuna mwezi ule, mwezi wa ngapi ule tunavuna? Wa sita na wa saba, bei inakuwa kidogo, lakini ukivumilia vumilia kidogo miezi miwili mitatu, unaweza ukapata bei nzuri kidogo. Sijui tumeelewana? Na mwaka huu Mama Samia alitoa bilioni 100 kwa pale mahindi yalivyoporomoka bei, serikali ikaanza kuyanunua kwa shilingi mia ngapi? 500. Na tutaangalia hali ya bei ya mazao, hatutoruhusu mkulima mdogo apate hasara. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunagawa hizi dawa bure za viwavi jeshi. Endeleeni kutunza mashamba yenu, fateni ushauri wa wataalam. Tutaendelea kujenga uwezo kidogo kidogo ili kuweza kuendelea kuwahudumia. Tunaijua changamoto ya mbolea na sasa tunajua bei itaendelea kupanda. Msimu ujao wa kilimo tutatafuta njia ambayo... Mimi nitumie nafasi hii na naomba hii message iende. Nimpongeze mkuu wa mkoa wa Simiyu, nimpongeze sana mkuu wa wilaya ya Bariadi kwa kukamata watu wanaouza dawa ambazo serikali inatoa bure kwa ajili ya wakulima. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo kuanzia mwakani hizi dawa tutaziwekea lebo. Zile za pamba tumeziwekea lebo, za korosho tumeziwekea lebo, na hizi za viwavi jeshi muambie watu wa ugavi, supplier yoyote anayeleta alete ameweka lebo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bure, neno bure, ili tukiyakuta kwenye maduka tuwakamate wenye maduka. Sawa ndugu zangu, asanteni sana.